Bana, mambo vipi? Tumeona namna ambavyo watu wameamka wamemjibu Aristote. Stori zimekuwa nyingi muda mchache, lakini watu mbalimbali walikuja wakazungumza jambo. Kuna Wolper, kuna Diana, kuna kina Suzy, kina Faizali, kina Mange Kimambi, kina Shilole, watu wengi kibao, kina Petit Man wamekuja watu, kina Mobeto, amekuja Ruby, amekuja bidada Elizabeth Michael, unaona. So a lot of people wamezungumza mambo mengi sana, mengi sana. Wakasema kabisa kwamba alichokifanya Aristote sio sawa, amekosea. It's true, amekosea. Lakini mke wake amekuja amezungumza jambo. It's right. Kweli kakosea mwanaume, lakini mwanamke pia ndiyo anatakiwa atumike. Unajua eh? Yes, sasa mke wake akaona why, kwa nini afanye mengine nyie mnirushishie mimi lawama? Kwa wabongo walivyoenda kumvamia mke wa Aristote, Aristote alikuja akasema anaona waja mnanitafuta sana kuongea ongee mwingine kutukana nitukane mie. Siku zote na milele mimi ni fani wa Wema na Wema analijua hilo. Akavimoji cha mtajijwa akasema na ninampenda hatari. Akavimoji vya makopa akasema so kamvamieni aliongea. Tahadharini, sitaki makwazo asubuhi hii. Ebana, ndio ameandika hicho mke wa Aristote. Lakini let me tell you, moral of story, kuna sehemu story zimeanzia kama tulivyoona. Alikuwa anazungumza kwamba Wema ana gari, anapanda Uber, anapanda Bolt, sijui nini na nini. Sasa hii ilipelekea mpaka Aristote kujiondoa Instagram, akafuta ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 1. Na watu mbalimbali wamemshauri, kuna kina Dr. Kumbuka. Unajua Aristote ni mfanyabiashara mkubwa. Yes, sasa wakamshauri tu kwamba anachokifanya kitamfanya yeye akose sasa watu, unaona, atajigawa kwa sababu kuna watu wataondoka kwake kwa sababu ya tabia yake ya ugaigai. Kamwambia hivyo Dr. Kumbuka. Akamwambia it's right. Ni kweli kwamba anatafuta riziki maybe, lakini usimpangie mtu maisha ya kuishi. Unajua ndo akamwambia hivyo, akamwambia no, huwezi ukampangia mtu maisha ya kuishi. Akamwambia unakuwa ni ushamba. Kamwambia vitu kama hivyo. Lakini ni ukweli kwamba Wema Sepetu ni bidada ambaye aliipa sifa Bongo Tanzania, na we respect everything kutoka kwake. Tunajivunia sana vitu vingi, tuna appreciate vitu vingi. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kakosea, na kama amekosea amekuja ameomba msamaha. Lakini bado tunahitaji kitu kimoja kutoka kwa wasanii hao. Kwanza wajifunze kwamba not everyone will live forever. Haya maisha ni temporary, yani ni very temporary haya maisha. Na unaweza ukabadilika muda wote. Yani ule unayemuona choko unaweza wewe ukawa yeye afu yeye akawa wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia Elizabeth Michael alijaribu kuongea akasema ya kwamba it reaches a time kwamba ulinde moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Imeandikwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, kwa sababu humo ndani ya moyo wako ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo unavyokuwa unaulinda ule moyo wako kuliko kitu chochote, hata kusurvive, kubaki, yaani kuna vitu vingi utaenjoy by the way. Utaenjoy vitu vingi sana pale utakapokuwa umeulinda moyo wako kuliko kitu chochote ambacho utakuwa unakilinda. So far so good. Mimi nikasema ngoja ni share kwanza hii story wewe. Story ni ya moto hii, ya moto kabisa. Story ikiwa ya moto hivi lazima tuishie haraka haraka, maana ikipoa pia inakuwa hainogi tena kwa vile inavyotakiwa kunoga. Sasa kiukweli itoshe tu kusema ya kwamba Aristote kavaliwa na watu. Mwenyewe unaweza ukachia comment yako ukasema tu kafanya sawa, maana unajua anazalisha watoto wa kike, anazalisha watoto wa kike by the way, kwa sababu watoto wa kike ndo hao hao, ndo huyo mke wake, ndo huyo atakuja kujaliwa mtoto, atapata heri, atapata mtoto, akipata mtoto huyo huyo mtoto ndo wa kike, ndo mwanamke huyo huyo. Kwa hiyo kiukweli watu wamemvaa kwa sababu hiyo, kwa sababu amezidi. In short, amezidi, amevuka mipaka, alikuwa hatakiwi kuzungumza hayo yote. So nimemaliza kwa kusema ya kwamba tuendelee tu kufuatilia channel yetu ya YouTube, subscribe na turn on notification, alafu yajayo yanafuata.